Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu. Tunaanzia tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana srif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Somo letu hili wala yaznun, kwa sababu walladhina idha anfaqu lam yusrifu, hii aya hii kama tunaisoma mwaka mzima haitutoshi, kwa sababu aya hii inaeleza iktisadi katika Uislamu na katika taifa zima ya kidunia na katika muamalat hii. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu. Sisi tulipitia, lakini kwa ufupi sana, na watu wengi wanadhulumiana katika muamalat, na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dinul muamala, dini hasa yote foundation yake ni muamala, katika serikali, katika nini serikali na nini tuseme katika mashirika, katika mashirikiano, katika mudharabat, katika mabenki, katika nini, yote hii katika aya hii yote inategemea aya hii. Sisi inshallah tukipata nafasi tutarejea tena nyuma darsa ya muamalat, kwa sababu watu wengi muamalat hawajua. Anaweza kula haram maisha yake, akaona mimi nakula halal, kumbe nakula haram. Sasa tunaendelea na mambo matatu tumeshayataja. Kafatanishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo matatu pamoja. La yad'una min sifati ibadur rahman, sifa ya waja Mwenyezi Mungu. Na tunasema mara nyingi ibadur rahman ni watu wa peponi moja kwa moja, hawa hawana hisabu, tofauti na ibadullah. Ibadullah wako mchanganyiko aina mbalimbali, lakini ibadur rahman ni watu special, hawa ni watu wa peponi. Na katika tukitaka kuwajua tuisome aya hii mpaka mwisho. Sasa wewe mwenyewe utajipima, utachukua mizani, utajipima uko kilo ngapi au uko tani ngapi, uko katika ibadi rahman au uko katika ibadillah. Utatazama ibadillah tu, tusije tukafikiria kama ni watu wabaya tu. Hapana, hapana, sio hiyo, si makusudi hayo. Wa ibadur rahman wana sifa 8 katika sura hii, na inshallah tutawasoma, tutajipima sisi wenyewe mpaka mwisho wa aya hii. Na tunasema mfumo wa Qur'ani, siku zote tunasema mfumo wa Qur'ani inataja kitu sehemu ndogo, baadaye inakuja najalizia pahali pengine Qur'ani mzima, ili mtu asisahau muamalat, asisahau dini, Asisahau mambo yote iliyomo, sababu Qur'an ni katiba kati ya Allah na waja wake. Hii ni katiba, mfumo katiba, mtu asije kabadili hii katiba. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Mambo matatu, jarima kubwa sana hii, kaifatanisha pahali pamoja, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuua nafsi na zinaa. Sasa tusimame kwenye zinaa, na tuliendelea kuzungumza mambo ya zinaa. Zinaa imeenea duniani na wanazidi watu kuifanyia mambo maanake, ili ikithiri, ili iwe nyepesi. Mpaka sasa hivi waliyadhi billah, inafika hadi ya kuwa unatazama picha ya wanawake, yupi unayemtaka, halafu unabonyeza pale, unampigia simu anakwambia nikufuate wapi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mengi sana. Lakini aya hii wala yaznun, halafu Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika Surat An-Nur. Haya wala yaznun, tuiache kwanza hii aya wala yaznun. Sifa tatu hizi, sifa mbili tumetaja kwa mukhtasar, na sifa ya tatu katika mfumo moja, namba moja, wala yaznun, hawazini. Na Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya mujama, mambo ya mangiano kati ya mume na mke, siku zote Allah subhanahu wa ta'ala anaifunika. Falamma taghashaha, na ayati nyingine yote ina maana ile mangiano kati ya mume na mke. Lakini jambo hili baya kaiweka wazi kabisa zinaa, wazi kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, katika Surat An-Nur, Allah subhanahu wa ta'ala anasema suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayinat. Allahu akbar. Sio maksudi yetu hapa sisi. Maksudi yetu ni kuweka wazi hukumu na nyendo za uzinifu. Tuwache hapa. Halafu akasema azani wazaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Tumeshazungumza kwa ufupi. Halafu akatoa hukumu sasa, akatoa habari sasa, sio hukumu wanavyofahamu watu wengine, hapana. Na inshallah tutajua moja baada ya moja nini hukumu na nini habari. Halafu inakuja mi'ata jalda, halafu anasema azaniyatu azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zani au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Sasa kila mtu na fikra yake na mawazo yake, na tushataja hii ikhtilaf kati ya umma, lakini iliyokuwa haina shaka na jambo hili ni njia waliopita maulama wa kiibadhi, ukitaka usitake, ndiyo njia ya usahihi. Na hatusemi kama maibadhi peke yao, hapana. Na baadhi ya masuni walipita njia hiyo hiyo walipitia maibadhi, kwa sababu unajua, tufahamu Uislamu haina madhhab bana. Kuna madaris, kuna fahamu ya mtu.
Lakini mtu asije akaikuza madhhab akasema mimi niko madhhabi ya fulani, baadhi Sunni, Shafi'i, nini. Hapana, hakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutengeneza haya mambo haya. Madhhabi yetu ni mmoja tu, Uislamu, na katiba yetu ni Qur'ani na maalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapokuja aya haiji kwa maibadhi au kwa masuni au kwa nani, inakuja kwa watu wote. Na ikija hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja kwa watu wote, lazima wastaslim chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa amri hii inapita kwa njia ya Qur'an au kwa njia ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema Sheikh Salmi rahimahullah, anasema wama ata min Allah wa rasulih fa fawqa ar-ra's wal ain. Amri yoyote au makatazo yoyote ikitufikia sisi kwa kupitia Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fawqa ar-ra's wal ain, hatuwezi kupinga. Mwibadhi, hatuwezi kupinga, lazima tusalim al-amr kwa vyovyote, hata tukiona taabu, hata tukiona shida, hata tukiona nini, basi lazima tujisalimishe. Wama ata an sahaba, na kitu kilichokuja kutokana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema fabadhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud, kwa sababu wale binadamu yako nyingine tunayakubali na yako nyingine tunawarudishia wenyewe hawa wa masahaba. Nafahamika vizuri ya? Kwa sababu sahaba haimshuki wahi, wahi inashuka kwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, na sahaba si mtume, hadi ujue anaweza kakosea, ni binadamu yule, unafahamu. Kwa hivyo ba'dhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud. Wama ata an at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in, na kitu chochote kinachokuja kutokana baada ya masahaba na wengine maulama wanaofuata baada yao, asema fahum rijal wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi wanaume vile vile. Ikitokea wakati kama wakati tulionayo sasa hivi, watu wanaikuza zinaa, lazima sisi tu wanaume vile vile ya kutoa hoja na dalili. Ikitokea mambo ya muamalat ya riba, sisi lazima tu wanaume vile vile kurudisha maasia hii na kuwafahamisha watu. Ikiwa una uwezo rudisha, huna uwezo basi yapo neno nizungumze. Na hiyo neno ikiwa huwezi kuzungumza, basi uichukie, na hiyo ndiyo adhafu iman. Inafahamika vizuri. Sasa ikhtilafu inapokuja kati ya maulama, ikhtilafu hiyo lazima uwe mwanamume, usome, uulize, si unakaa tu taasub, mimi ibadhi hiyo hiyo ndiyo sahihi, mimi sunni hiyo hiyo ndiyo sahihi. Kazi yako wewe kama semtrela unaburutwa tu, haitakiwi namna hiyo. Lazima ukazane uwe mwanamume katika kufuata haki popote. Aqbil alhaqa, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema ikubali haki, aqbil alhaqa mimman jaa bihi, kwa yule anayekuja nayo ile haki, saghiran au kabiran wa in kana baghidha, ikubali haki kwa alikuja naye, ikiwa ni mdogo au mkubwa, na ikiwa wewe huyu mtu unamchukia lakini kaja na haki, ikubali tu. Yapo ikawa adui yako unamwona wewe adui, lakini kaja na haki uikubali. Waridda albatil, na irudishe batil, mimman jaa bihi, kwa yule anayekuja naye.
In kana saghiran au kabiran wa in kana habiba, ikiwa yule anayekuja naye mdogo au mkubwa, maana yake kielimu au kiumri au nini au kiwadhifa, basi mrudishie mwenyewe ile batil. Wa in kana habiba, yapo ikawa yule ni mpenzi sana kwako, ndugu yako, jamaa yako na nini, yote haya akija na batil mrudishie mwenyewe, kwa sababu wewe utakwenda sehemu pafinyu, huwezi kujua maisha yako yote katika dunia unayofanya, lakini utakuja kujua dakika moja tu inapotoka roho sasa hivi. Huwezi tena kurejea duniani na utajuta kama alivyojuta Firaun, huwezi tena kujuta. Kwa hivyo jitengenezee kabisa hapa sehemu kama hiyo mahala unapokwenda. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tushajua na tushafahamu azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Kitu gani kilichoharamishwa? Ndoa au inaharamishwa maingiano, alaka zile ambazo mlizozifanya, au inaharamishwa ndoa? Maana watu wengine wanasema watu wakizini waliyadhi billah, halafu wakitubu taubatan nasuha wanaweza kauana. Kauli hii ni dhaifu, haina ushahidi hata kidogo, na inshallah tunaendelea nayo, tusitupe upande darsa yetu, tunaendelea nayo. Na leo inshallah kwa dakika zilizobaki hapa tufahamu na tujue kwamba sunna ya Mtume imeongeza kwenye sharia. Kuna mambo mengine kama tuseme mfano hii Qur'an imekuja kwa mzinifu apige bakora ngapi? 100. Na imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imeongezea hili swala, baada ya kupigwa bakora 100 basi aondolewe katika ile sehemu muda ya mwaka moja. Wapi kupelekwa? Apeleke wapi? Apelekwe kijiji kingine au afungwe au nini? Sasa kazi hii ni kazi ya kadhi. Hii ni kiongezeko ya kuweka wazi mzinifu. Lakini mzinifu huyu kama tulivyosema, awe hajaoa, hajawahi kuoa, lakini akioa tu yapo kwa siku moja, kaingia ndani siku moja tu, basi anaitwa muhsin huyu. Kwa hivyo hakuna hukumu ya kupigwa bakora, huyu ni kupigwa rajm, kuuawa kwa njia ya rajm, na tushaitaja, haina haja tena kurejea nyuma. Sasa hapa leo katika darsa ya leo, wazadatu sunna ala al-mi'a, imeongezeka sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa amri, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hajisemea yeye Mtume kutokana na akili yake yeye mwenyewe, hapana, anapata wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo at-taghrib hiyo imeongezeka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-taghrib aman, mwaka mzima, na kama tulivyozungumza haina haja kurejea tena. Ruwi min turuqin sahiha mukhtalifa an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qawluhu jaldatu mi'ata wa taghribun am. Akishapigwa bakora 100 basi anaondolewa ile sehemu muda wa mwaka mzima.
Asije akatoka pale na yule mwanamke yuko pale, ikawa mvutano kati ya mwanamke na mwanamme kuonana katika kijiji kile, ikawa ile pigo likaondoka, akasahau, akarejea tena. Inatakiwa wasionane tena, wala wasipeane salamu wala kalamu wala kitu chochote kabisa, na aondolewe mwaka mzima pale. Wa hadha ma kana yunafidhuhu alkathirun, na hii ndio walikuwa wanakubali hii swala na wanahukumu ni watu wengi wanakubali. Haitatabaru targhib min tamam alhad, kwa sababu ile kuondolewa pale ndio unakamilisha hukumu ya alhad, kupigwa bakora 100. Bakora 100 ile inakamilishwa na kuondolewa kabisa yule mtu. Hadha ma kana yanfidhuhu alkathirun min tamam alhadd, walakin ulama alibadiyya ya'tabiruna alhadd huwa ma nassa alayhi Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi. Ama maibadhi wao wanasema had khassa, had maana ile hukumu ni ile aliyosemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, الزانية والزاني fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Hiyo ndio ilikuja katika Qur'an. Wanaatabir hukumu ndiyo hiyo hiyo, lakini sasa ile kuondolewa katika kijiji kile au sehemu ile mwaka mzima, hiyo alielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wao wanasema sio kukamilisha had, sio kukamilisha had, hiyo inatazamwa uzito wa kuondolewa katika sehemu ile, ikiwa kufungwa, ikiwa kufanya nini, inategemea. Sasa wakati mwingine wako watu wengine wanaweza wakaondolewa, wako watu wengine wanaweza wakafishwa kwa njia ya kufungwa au nini, na wako watu wengine hata kuondolewa au kufungwa, basi ikishapitishwa ila hadi ndio basi hivyo katika umuona wao. Ama nafi fayusamma ta'ziran. Wajua had ni kitu kingine na kumadhiri mtu, si Kiswahili kumadhiri, sio ha? Ni kitu kingine. Unaweza kumadhiri mtu kwa neno au kwa kitendo, au sio? Sasa hiyo wanasema kwamba hiyo taghrib, neno la taghrib kuondolewa, hiyo ni tahzir, lakini haddi tayari imesha. Sasa alqadhi ndiyo anatazama uzito wa huyu mtu jinsi alivyo. Wakati mwingine haina haja kufunga wala haina haja kuondolewa pale, kutokana na umuhimu wake na kutokana na hali yake. Kwa hivyo masala hii anapewa kadhi. Tuko katika mada gani jamani? Tusije tukasahau, tusije tukaona tunatoka na mada hiyo. Mada ya nini? Ha? Mzinifu. Wa amma an-nafyu wat-targhib fayusamma ta'ziran, amma amruhu fayaudu ila imam al-muslimin. Mambo yake yote inarudi kwa kiongozi wa Uislamu. Maana kiongozi imam al-muslimin hapa haikusudii imam al-muslimin imamu msikiti au imamu wa kikundi au imamu wa Jumuiya au nini na nini. Hapana, Imamu al-Muslimin ni kama rais wa nchi, maana kuna khalifa, kuna amir, kuna malik, kuna imamu al-muslimin, inategemea ile wakati hawa makhulafa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila moja na jina lake. Na baada ya kuja mustalahati za maibadhi huko Oman, wanasema imam almuslimin ni imam wa nchi anayehukumu sharia. Inafahamika. Idha wajada anna al-yad la yajdi fi al-jani idh rubbama yaad, kama tulivyozungumza haya. Idhan laysa azna kulluhum sawa, wazinifu hawako sawa, kama tulivyosema wazinifu hawako sawa. Faminhum man yulad wa yutrak, wengine wakishapigwa wakishahukumiwa basi anaachwa, na wako wengine unafahamu wanaondolewa. Sasa tunataka kujua hii jald hii ya kupigwa bakora 100 anawekwa mkao gani? Kusimama au kukaa kitako au kulazwa au nini? Hii yote tufahamu. Sidna Umar radhiallahu anhu ilipopatikana ushahidi wa mzinifu, akamwambia nileteni bakora. Akaletewa bakora Sidna Umar radhiallahu anhu. Aliposhika ile bakora akamwambia hapana, hii haifai, leteni nyingine. Akaletewa nyingine, akaitazama akamwambia hii haifai. Kwa sababu gani haifai? Ile ya kwanza inaonesha kama ni nzito kama fimbo vile, na ya pili kaletewa bakora akamwambia hii laini, hii haifai. Mpaka kaletewa bakora iliyokuwa kati na kati. Na sasa wapi apigwe wapi, sehemu gani anaruhusiwa kupigwa bakora 100? Ina shurti mbili. Shurti ya kwanza kabisa, asipigwe usoni. Shurti ya pili, asipigwe kwenye mishipa ya kumua. Na hawa wapigaji ni watu special, ni special, watu special. Kama Sidna Umar radhiallahu anhu anajua hili swala, ndio akairudisha fimbo ya kwanza, akairudisha fimbo ya pili, halafu fimbo ya tatu ndio kaikubali. Akahukumiwa yule mzinifu kwa kupigwa bakora 100. Tufike hapa inshallah, kwa sababu vile vile turai time, wakati. Tukifika na dakika 20 ndio mwisho wa darsa yetu, na ili tupate makazi nyingine kuwapeleka watoto wetu shuleni na nini, na mtu anayekwenda kazini. Na inshallah tutafungua masala ya kuuliza, ni special siku moja tutaweka inshallah, baada ya darsa mbili tatu hii nne, inshallah tutaweka vile vile njia ya masuala. Tufike hapa inshallah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe usalama na amani katika nchi yetu, katika vilivyo vyetu, katika ukoo wetu, katika jumuiya yetu, katika makazi yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee kila ya ikhtilafu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupendane, tusikilizane, na inshallah isiwe madhahibi katika Uislamu na akawa mtu ataasub na madhhabi yake. La, hiyo haifai.
Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma qawwi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al aqibatana khayran mimma nahnu fihi. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.